Ukiingia katika eneo la Nyang'oma Kogelo, Siaya na kuuliza shule yoyote ya msingi, wenyeji hata kabla ya kuelewa ni shule ipi unayoitafuta, watakuelekeza katika shule ya msingi ya Seneta Obama. Ndiyo shule iliyo na umaarufu zaidi, kwani ina mengi yanayojivuniwa, yote yakihusiana na Rais wa Marekani Barack Obama. Ni shule iliyo na utajiri wa historia. Kwanza ikajengwa juu ya ardhi iliyomilikiwa na familia ya Obama. Na pia babake Rais wa Marekani Obama Senior alisoma katika shule hii, na sasa kunao wadogo hawa ambao pia wanasoma katika shule hii. Kutana na Barack Obama Okoth na mwenzake Barack Obama Assam, wote waliozaliwa wakati Rais Obama alipokuwa seneta yapata miaka 9 iliyopita.
Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 wakati Obama alipata senator. Wakati huo ndio niliamua kwangu niite huyo kijana Obama.
Amezaliwa kama Obama anakaa seneta.
Wako kwenye darasa moja na wote ni vitinda mimba katika familia zao.
Wako Obama mbili, sasa kudifferentiate namuita Barack Obama Okoth na kuna mwingine Barack Obama Assam.
Aidha, umakini mwingi hupewa Barack Obama Okoth. Unapowatazama kuna tofauti kubwa kutoka kwa mavazi na umati wa wanafunzi wanaowafuata.
Barack Obama Okoth. Yani they are two Barack.
Tunaarifiwa Obama Okoth amewavutia wageni wengi humu shuleni na hata nyumbani kwao, kama anavyotuarifu mwalimu wake Patricia Akinyi Owino.
Yeah, he's very active more than the other Barack.
Nimeshapata wageni wengi sana.
Wanahabari kutoka mataifa ya ughaibuni wamezuru shule hii na hata nyumbani kwao kumhoji yeye, walimu wake na wazazi wake.
Wanampenda sana. Hata kuna wengine sasa wako mbali kidogo. Lakini kila siku anipigia tu simu, mama ameshaenda Amerika, nikamwambia bado.
Ni swala ambalo limewafanya wazazi wake kutazamia sana ziara ya Rais Obama humu nchini na matumaini kwamba umaarufu wa wanao umeshafika masikioni pake na angevutiwa kukutana nao.
Natarajia akikuja na nataka niende hata nimsalimie aone huyo kijana pia.
Iwapo hilo litatimia au la, wakati ndio utakaoamua. Philip Murutu, Nipashe Wikendi, kutoka Kogelo, kaunti ya Siaya.